Enda na wakati. Hayo ni maneno yake Lovy ama ukipenda Prophet Lovy. Ni baada yake siku ya jana kufika pale nchini Tanzania kwa mkutano ambao unaenda kwa takriban siku 3. Nabii kwa muonekano wake umewashtua wengi sana, manake nabii wetu hapa unamuona na rasta, mara ako na tattoo, mara anacho kipini. Hii ni maneno ambayo, yani muonekano ambao umestua watu wengi sana, manake si kawaida. Tumewazoea na manabii wakiwa wamenyoa, wakiwa hawana tattoo, but kwa nabii kasema kwa dunia ya sasa tunaenda na wakati, manake watu wanapenda kuona kitu ambacho kilichochema, yani muonekano lazima upendeze ili watu wakusikie. Hapa point naona iki make sense, manake ukienda umevaa shagarabagara kuwavutia watu inakuwa nadra sana, but kwa Lovy katumia hii njia kuwavutia watu. Kwa wanaomjua Lovy, alikuwa msanii gwiji sana enzi zile za 2006, wakiwa na nduguye ama kakae pale ambaye alifariki dunia miaka 3 iliyopita, ambaye alikuwa anajulikana kama Christine Longomba. Wamekuwa mfanya koma wakiwa nchini pale Kenya, ila baada ya muda wakalilocate kwenda Marekani, ambapo Lovy nasikia akisema mwito wake wa kuwa pastor ulikuja pale akiwa na miaka 6 pale mpaka sasa ambapo anaendelea na anafanya vizuri sana. Ila tuseme nini, manake ni mwito ambao ameitwa naye Mwenyezi Mungu. Tasema ni asante kwa muda wako, tupatane mida masaa kama haya tu.